Waman aqala nadiman aqala Allahu athratahu yawm alqiyama, na mwenye kumsamehe yule anayejuta kwa lile kosa alilofanya, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yeye makosa yake siku ya Kiyama, kwa kuwa amemsamehe yule aliyekuja kwake akiwa amejuta. Na hili jambo kuna baadhi ya watu, na mara nyingi swali huulizwa, bwana, nimemkosea fulani, nikaenda kumuomba msamaha akakataa, nikatuma watu waniombe msamaha pia akakataa, sasa mfanyeje? Achana naye, si ushafanya jukumu lako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalas ushamalizana naye. Sasa umfanyie nini mtu kama huyo? Umwambia nimekukosea kweli, nimerudi nyuma, kama kuna jambo nataka nilipo ukalilipa, pia mimi sikusamehe hivyo hivyo, hata ukaomba msamaha sikusamehe. Mwacheka, muona hivyo? Wallahi mimi nawajua watu masalafi wafanye hivyo, wafanya ndugu zao namna mpaka mmeshangaa. Mtu wa sunna ndugu yetu bwana, si sawa hivi. Si wengi, mmoja mmoja wako salafi hawi hivyo. Watu katika huu ulimwengu wateleza, wakoseana. Ushamkosea ndugu yako, wajua umemkosea, muombe msamaha. Ushamuomba msamaha na wewe juu yako kufanya nini? Samehe basi, kwisha, yaishe bwana. Lakini ndugu yangu nakuomba msamaha, sitaki. Samehe bwana, mmekosea. Hakuna. Amerudi nyuma, ametawadha, amekubali kosa lake. Kwa nini wewe unataka kumsamehe? Sasa kuna baadhi ya watu wana nyoyo ngumu, moyo wake mtu mgumu kweli kweli, hana kabisa wala afina anin nas, kule kusamehe. Wako baadhi ya watu. Sasa hili likipatikana kwa watu wengine sawa, kufaru kwa nani, lakini wewe mtu wa sunna usikubali kwa hivyo kabisa. Na hili ni katika kumfanyia ndugu yako wepesi. Ana dhiki ndugu yako sababu amekukosea mpaka amefikia kuja kwako akuomba msamaha. Ukimwambia mmekusamehe, na wewe jua Allah atakusamehe siku ya Kiyama. Kwa nani asiyekuwa na makosa? Nani ambaye aweza kunyosha mkono akasema mimi sina dhambi? Ukimwona mtu huyo mkimbie, si mtu huyo. Kuna mtu kweli aweza kusema kwa mimi sikosei kabisa, wala sijamkosea mtu, wala sijafanya chochote? Hakuna. Binadamu iko siku mkiwa matangamana, siku moja mtafanya nini? Mtateleza tu. Mmemkosea ndugu yako, basi nisamehe bwana, mmekosea. Mimi pia binadamu nakosea. Na wewe ukamwambia ndugu yako, basi na mimi nimekusamehe ndugu yangu, kwa kuwa umekuja kuomba msamaha, siwezi kukurejesha, nimekusamehe fi dunya wal akhirah, yashaisha. Na watu wakasahau. Sasa kuna na wale wengine pia, I forgive but I don't forget. Oh, hujasamehe wewe, jifanya mzungu, jifanya wajua, tumekusamehe lakini sisahau mimi. Basi wewe hujasamehe sawa sawa. Anayesamehe khalas bwana, yashapita ya nyuma. Sasa ufungua safha mpya, fungua safha mpya na ndugu yako, ishi na yeye kwa uzuri basi, kama ambaye hakutokea kitu, kana kwamba hakutokea kitu kabisa. Watu wakija wakiona, si hawa bwana juzi walikuwa wakiteta, si yashaisha. Kwani binadamu gani ambao hawateti? Wewe mwenyewe na mkeo ulioko nyumbani kila siku mweza kukorofishana sababu mwenyewe, kisha mara tu mwacheka. Ndivyo ilivyo, kuwa kama mtoto. Mshaona watoto wadogo wakicheza, mara hao watiana makonde, kwa mtu mzima, piga mwanangu, usiingilie baba, wakanye tu. Ukampiga mtoto wa watu, kesho wamwona mwanayo enda kucheza tena na so, watoto wako hivyo. Basi chukua mfano kama huo.
Leo mwenzako amekukosea kweli, akarudi kwako kukwambia kuwa mimi nimekukosea ndugu yangu, nisamehe. Ah, basi yashaisha. Fikra yako kwenye nini? Akhira. Kwa mimi huyu nikimsamehe huyu saa hii, na mimi Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe kesho. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Haikutajwa ni ajiri gani, ajruhu ala Allah, ajiri yake iko juu ya nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nisamehe. Nasema hili na sisi tujipambe zaidi na tabia hii kuliko yoyote mwingine. Tuwe wepesi kusameheana, kwa sababu malengo yetu si hii dunia, malengo ni akhira. Kwa hiyo wajitengenezea akhira yako. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, angalia umeandaa nini kwa ajili ya kesho. Unajua hadithi ya Mtume sallam alieleza kuhusu yule bwana mmoja katika wale waliopita katika umma zilizopita. Allah alimpa uwezo akawa awakopa watu, kisha awaambia wale vijana wake wanaokwenda kudai, nendeni mkamdai fulani na fulani na fulani, mkimuona na uzito msameni. Hadith maarufu. Ikawa wakienda wakimwona mtu huyu hawezi kulipa, huyu halipi, hana uwezo, amekopa, khalas yameisha. So bwana tunkusamehe. Yule bwana alipofariki, qala Allah subhanahu wa ta'ala malaika nahnu ahaqqu bil maghfirati, sisi tuna haki zaidi ya kusamehe, bil afwu, kusamehe kuliko yeye. Alikuwa akiwasamehe watu wale anawadai, wale wasiokuwa na uwezo. Kama mtu ambaye anataka muda, chukua muda. Na hii tuzungumzia wale wa kweli. Mtu leo akaja akasema leo kuna waongo wana uwezo, lakini achukua kwako deni, huyo utaomba, si usema wadai, utaomba deni lako na hakulipi. Waelewa? Hakulipi. Wangapi katika marafiki tumewapoteza kwa sababu ya madeni? Wangapi watu ambao tulikuwa nao karibu, basi bwana nkope. Mimi mtu akiniambia hivyo na ni mtu wangu wa karibu naona vibaya, afadhali nisimpe, manake najua hatonilipa huyo, ndo atanikimbia, haji tena huyo. Na naam, mimi nawaambieni kwa tajruba, mpaka waweza kumwambia bwana, sikiliza, nimekupa ili deni, waweza kulipa bwana, lipa, hukuweza nakusamehe. Sijui elewa, nishakusamehe. Pia harudi tena, usifikiri atarudi, harudi tena. Aona labda akija kwako utamuona labda ana uwezo fulani hivi, utakumbuka deni lako, yashapita, na nkifa nishakusamehe fi dunia wal akhirah. Haya, wataka nini zaidi ya hiyo? Pia jamaa kukimbia, huyo arudi tena. Kwa afadhali bwana uachane nalo jambo. Siku hizi manake watu wamebadilika, subhanallah. Watu wachukulia jambo la deni jambo dogo sana. Akopa kwa huyu afika, akopa kwa huyu azika, akopa kwa huyu azika. Pengine anacho lakini atakopa ili azike. Basi wengine mpaka inakuwa mtabia. Allahu musta'an. Nakwambia hata ukamwambia pia basi ukishindwa kulipa wewe endelea kuja tu bana, wewe ndugu yangu. Na yule ataniona ninakuja na gari pa ataniuliza mafuta nimetoa wapi. Aona hivyo yani. Ataniona ninakuja na kanzu nzuri yule. Atakumbuka huyu aweza kununua kanzu nzuri lakini halipi deni. Wako watu ambao kweli hawataki kulipa madeni. Wallahi ya ikhwa, kuna watu wadaiwa miaka, mtu aweza kuwa adaiwa mamilioni, kisha yuwasafiri enda nchi nyingine kufanya, yani kustarehe tu, yanapumzika tua, kisha ajipiga picha yuko kwenye ndege first class pale kwa watu wa hehe wale, ukinyosha mguu wafinya tu mali ya kuvuta kama kitanda ile, Hivi. Kisha mbele jamaa mpige picha, ajiweka kwenye ma Facebook. Yule anayemdai akiangalia, si huna mdai huyu jamaa sema ana kitu. Aandika pale mimi nenda nchi fulani. Hiyo nchi kwenda hiyo, ukiangalia ile tikiti tu yake ya kwenda na kurudi aweza kulipa nusu pengine ya deni unalomdai. Lakini enda tena andika for vacation. Vacation tu. Enda bwana. Mpeke yake afikiria, enda yeye na mkewe na watotoe. Watoto wanne watano. Sasa yule mtu amona tikiti moja, mbili, tatu, hizi tikiti zote nikiunda pamoja hivi hapa zaja kama milioni na si basi angenilipa pesa zangu huyu. Yuenda akirudi sasa jamaa aona labda pengine ameangukia yule, wacha nimfuate. Bwana vipi, sina kitu mimi. Wewe wafikiria sikukuona bwana? Mimi najua watu wafanye hivyo. Siwaambieni nkisa natunga labda hapa. Wako watu wafanye hivi. Hii Mombasa mnaiona hapa ina vituko. Mimi sina bwana. Huna. Juzi tu mpiga picha wewe na wanawe na nani mwenda safari sijui wapi, mkirudi tena wapi. Na hawa hawana siri bwana. Siku hizi sijui kuna vituko gani kwenye ma internet, mpaka mashopping pia wakienda, basi sasa tuko shopping. Unajua wapenda sifa. Tuko shopping maduka ya gali gali yale ndio enda. Mko nanunua hii designer, mpaka yule mwenye kudai asikie iwachomeka. Hatuzungumzii hao hapa. Hao matapeli hao. Sisi tuzungumzia wewe. Kuna sisi watu huku chini chini huku. Wamkopa mwenzako kwa sababu hana kula. Kula nyumbani hana. Eh bwana, sina kitu. Leo huko watoto walala njaa. Na wamjua mwenzako huyu enda kulala njaa kweli. Basi shika hii. Huyo huyo enda sokoni, wamuona amerudi nyumbani, ambeba chakula. Wallahi alazim, ambeba chakula arudi nyumbani. Hau akulipe lini wewe? Nikuulize. Akulipe lini? Ukienda ukimfuata siku nyingine hivi, hapa ndipo hapa maji tu ndani ya nyumba. Na wajua kweli fika kuwa huyu kweli mtaabani. Ana mtihani. Sasa kama yule afanya nini? Mpe nafasi au msamehe. Ukiwa watarajia kuwa na wewe pia Allah subhanahu wa ta'ala una makosa mengi, wahitaji ule msamaha siku hiyo, msamehe. ومن أقال نادما أقال الله عثرته يوم القيامة ومن تتبع أو عورة أخيه تتبع الله عورته. Naini khatari sana. Afuata fuata aibu za mwenzake, amfuatiliza kule nyumbani ukoje, aishi vipi, ana nini, kisha akieneza zile aibu. Na wewe Allah atakufuatilia aibu zako. Tizama anayekufuatilia nani? Ni Allah. Tatabba Allahu auratahu. Utafedheka Sheikh. Sallallahu alafiyata wassalam. Sallallahu an yasturna wa iyyakum.